Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu pendwa maridhawa chenye kufurahisha, kuchekesha, kuburudisha, kikielezea kuhusu maisha halisi ya vijana, wanawake, watoto na wazee, hasa upande wa kiuchumi, kielimu, kijamii, kisaikolojia, pia hata kidini. Karibu sana katika kipindi chetu leo tukiangalia mada mbalimbali ambazo zinahusu vijana pamoja na mahusiano. Tukianza na mada inaitwa wanawake wanahitaji vitu gani zaidi kwenye mahusiano. Cha kwanza, mwanamke ni tunda, mwanamke ni ua, mwanamke anapenda vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikamsaidia yeye kudumu katika mahusiano. Cha kwanza, mwanamke anahitaji heshima. Heshima, mwanamke anahitaji kuthaminiwa, hapendi kudharauliwa. Anapenda heshima na kusikilizwa pia, kwa sababu wanaume wengi wameshindwa kuheshimu wanawake. Matokeo yake anaishia kumdharau, aidha kwa sababu ya umbo la mwili, akili, au labda kwa sababu ya muonekano wake. Lakini kumbe si hivyo tu. Mwanamke anahitaji heshima, anahitaji aheshimiwe, anahitaji aonekane katika jamii kwamba yeye ni mwanamke. Pia mwanamke anahitaji upendo. Upendo unabeba furaha, amani. Kwa mwanamke mwanamke anavyopewa upendo inampa faraja, kwake ni faraja na hamasa ya kuendelea kuwa ya kudumu kwenye mahusiano, kwa sababu anahitaji upendo. Upendo unambebea furaha. Akiwa na furaha basi ana uwezo wa kufanya vitu vingine vya msingi kama mambo ya kiuchumi, kijamii, kielimu, kisiasa. Pia anakuwa ana uwezo wa kujiamini popote pale atakapokuwa, kwa sababu anajua napendwa kwenye mahusiano yangu, napendwa kijamii, napendwa popote pale, anahisi furaha, yani anakuwa anajihisi na anabeba ile amani ya kuwa yeye anapendwa. Pia mwanamke anahitaji kuthaminiwa. Thamani ya mwanamke ni ipi? Thamani ya mwanamke ni pale ambapo mwanamke unamsikiliza kwamba anahitaji nini, anataka nini, anaelekea wapi, anaenda wapi, ana hali gani. Kwa pale unapozidi kumthamini mwanamke ndivyo na yeye unapozidi kumshawishi kuamini kwamba yeye anapendwa. Pia inamsaidia hata yeye kudumu katika yale mahusiano, kwa sababu anajua kwamba nathaminiwa, naheshimiwa, napendwa. Jambo la nne, kuhusu uhuru wa maoni. Uhuru wa maoni, mwanamke anahitaji kuwa, mwanamke ni mshauri. Mwanamke ni mshauri, pia mwanamke ni mjenzi wa mahusiano, kwamba anahitaji kumshauri mume wake au anahitaji kushauriwa. Sasa pale ambapo ananyimwa uhuru wa maoni, hata kuomba tu ushauri inakuwa ni ngumu, au hata kumshauri ndugu yake au rafiki yake au mwenza wake pale ambapo labda anataka kuomba ushauri juu ya jambo fulani na kuangalia uhalisia wa mwenza wake alivyo, inakuwa ni ngumu pia yeye kuona kwamba yeye hapendwi. Kwa nini ananyimwa uhuru wa maoni? Kwa nini yeye ananyimwa uhuru wa kutoa hoja fulani? Kila hoja atakayoongea anapingwa, kila hoja atakayoongea anapingwa. Hapo mwanamke hawezi kukaa kwenye mahusiano, kwa sababu hata yeye atakaa na marafiki, atakaa na ndugu, atakaa na jamaa. Pia atakapokuwa anapata uhuru wa maoni sehemu nyingine, basi jua hata kwako pia anahitaji ule ule uhuru wa maoni. Jambo la tano, mwanamke anahitaji muda. Muda, anahitaji kusikilizwa kwamba muda fulani labda naomba tuongelee kitu fulani, au muda fulani labda muda wa kuwasiliana. Sio muda wote mwanaume uko busy na mambo yako, muda wote mwanaume, yani hauna ile careless kwa mwenzako kwamba huu muda sasa hivi natakiwa niwe supported kwa huyu mtu wangu, nimsikilize anasema nini, leo ameshindaje, afya yake, amekutana na changamoto gani za kimaisha labda nazo na ambazo nitaweza mimi kumudu na kumsaidia. Lakini kumbe matokeo yake inakuja kutokea kwamba akimpata mtu mwingine ambaye anaweza akampa muda na kumsikiliza, Anahama, anaenda kwa mtu mwingine kwa jambo dogo sana ambalo mwanaume anashindwa kulimudu. Kwa wajitahidi jamani, mwanaume jitahidi kumthamini mwenza wako, jitahidi kumpenda, mpende, muonyeshe upendo wa hali ya juu. Yaani ajihisi kwamba anapendwa zaidi ya wale wote wanaomzunguka. Ajione kwamba yeye ni unique. Sio muda wote uko busy, mimi niko busy. Hilo wazo nilishaliongelea, halina maana. Oh, kuhusu kumheshimu ndio hivyo utasikia, wewe huwezi kufanya kitu fulani. Hapana, mpe uhuru, msikilize, mheshimu, mpende, mthamini. Pia kipindi chetu cha Love Ring kipo kila siku. Karibu sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji, usisahau kusubscribe channel yetu Enea TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako mpenzi mahiri Mariana Komba. Karibu sana Enea TV.